Basi tunaingia patanisho na ningependa tuweze kumpatanisha huyu shabiki anaitwa Mariko ambaye anasema angependa kupatanishwa na mama mkwe. Inaonekana alikosana na msichana, alikosana na binti wa huyu mama na angependa kuomba msamaha ili aone kama wataweza kurejesha mahusiano pale ama kama anaweza pata mwanadada.
Play number.
We Mariko, habari ya asubuhi.
Yes, niko salama.
Na unapigana na nini hapo ndugu yangu bana?
Hamna kitu.
Una huzuni?
Hapana, hakuna.
Hebu changamka ndugu yangu bana. Si umetuma SMS tukupatanishe?
Ya,
Changamka kidogo hata kama najua ni shida, lakini changamka kidogo ili tukupate vizuri eh?
ya.
Hebu tuambie wewe unataka kupatana na mama mkwe ama na bibi yako?
Na mama mkwe,
Bibi yako naye yuko wapi?
bibi yangu yuko nyumbani.
Nyumbani kwao.
Ushago.
Kwao.
Niliambiwa na mama ako huko kwao. Sasa nimepiga nikaulizia mama yangu akaniambia hayuko nyumbani mahali nilimwacha.
Oh, ulikuwa umemwacha nyumbani kwenyu.
Ya, nilikuwa nimemwacha nyumbani kwetu. Sasa kuna vile
Ni kama ametoka kwenyu akaenda.
ni kama ametoka kwetu juu nilipigia mama yangu akanielezea bibi yako ameondoka kidogo, na wakati ile mama yake alinipigia simu akanielezea anataka msichana aende nyumbani, na sikuelewa anaenda juu ya nini, mi nikamkataza. Sasa kuanzia hapo mama akawa hataki kuniongelesha, nikipiga simu hashiki, hivyo tu.
Na huyu msichana mlikuwa mmekubaliana kwamba wewe ukuwe Nairobi na yeye yuko akuwe nyumbani?
Ya, nilikuwa nakaa huku yeye akiwa huko.
Mlikuwa mmekubaliana. Na ulikuwa unamtumia pesa ya matumizi, ulikuwa unamshughulikia?
Ya,
Ulikuwa unatuma pesa ya matumizi?
nilikuwa nampea, lakini sasa shida ilitokea wakati mama yake alimuita, nikamwambia asiende kwanza hadi aningoje. Kuanzia hapo hivyo sasa nikipigia mama simu ashiki,
Mamake ashike.
mama yake ashiki, hata msichana
Na msichana mwenyewe alikuwa na simu, umejaribu kumpigia?
simu yake iko off.
Kwa hivyo wewe unataka tupigie mama mkwe ili ujue msichana yuko wapi.
Ya, sijaelewa mahali msichana yuko. Ya,
Si ati umuombe msamaha kwa sababu umemkosea.
sijaelewa juu mimi sioni akiniongelesha vile alikuwa ananiongelesha.
Na umejaribu kumuuliza msichana yuko wapi?
Sasa siwezi muuliza juu ashiki simu yangu.
Ashike simu yako.
Ya,
Okay. Haya, wacha basi tumpigie tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
ni sawa.
Haya, usikate simu tafadhali eh?
Ya.
Hello, Mama Emily.
Eh.
Habari ya leo?
Smart, niambie.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Kuna kijana mmoja ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anaitwa Mariko.
Amekutumia?
Ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia sijui kuna msichana wake wako ambaye alikuwa ameoleka kwake na sasa hivi sijui ametoka nyumbani.
Eh. Eh. Msichana wangu.
Msichana wako.
Msichana wangu, kijana alikutumia kutoka wapi?
Hata ako hapa kwa line anaitwa Mariko. Mariko,
Yes.
Eh, kutoka.
hebu ongea, ongea na mama.
Hello.
Eh, nakusikia.
Habari ya mama.
Nzuri, niambie.
Ya, nilikuwa nataka kukuuliza maneno ya Metrin.
Oh, maneno ya Metrin.
Ha?
Unataka kuniulizia maneno ya Metrin?
Ya Metrin.
Eh, nakusikia baba.
Nilikuwa nataka kujua yuko upande gani sababu nyumbani hayuko.
Nyumbani hayuko na hujakuja nyumbani. Ungekuja nyumbani kwanza utuulizie kama sisi wazazi kwanza ndio utupeleke Radio Jambo. Sasa
Sasa ndo nilikuwa nataka Alikuwa nyumbani.
Ukatuulizia. Sasa wewe kujua Metri ni vizuri kujia tu nyumbani uongea na wazazi kama mimi na baba yake, ndio tujue sasa tunaongeaje.
Eh.
Sasa unatupeleka Radio Jambo kwanza na kabla ya kutuulizia baba, jamani. Hiyo sasa kwa kimila yetu ya Wabukusu tumeenda kinyume.
Nilikuwa nataka kujua juu nikikupigia simu ushiki simu.
Baba, mimi sihai kataa kushika simu yako. Baba
Nimejaribu hata jana, nimejaribu jana asubuhi, nimejaribu kupiga simu haushiki.
maybe sikuwa na simu baba Pressure, mimi hata sinago nini. Mimi simu yako sihai kataa kushika. Si namba yako ile ile ya 01 yenye niko nayo.
Ya.
Sasa simu yako sihai kataa kushika. Sasa hivi nasema hivi natoka soko kununua tawa, Pressure ni mgonjwa, amejia tumbo usiku.
Ya. Sasa nilikuwa nataka kujua yuko huko nyumbani ama yuko wapi?
Sasa ndio ninakwambia tu vizuri mambo na mimi na baba yake nitakana ukuje tu nyumbani.
Ya.
Wewe panga siku ukuje nyumbani uongee na baba Meti na wazazi wengine. Ukiwa mbali hivyo na unaulizia Medri na unatupeleka kwa redio, tutajuaje kwamba unahitaji bado mke wako?
Sasa si alikuwa nyumbani, nataka kujua ako huko ama yuko wapi.
Mariko, Mariko, mama ameongea vizuri sana.
Yeah. Yes.
Na unajua hii ni tabia ya vijana siku hizi. Umeambiwa vizuri sana, ufunga safari, enda kwa kina Medrin, muongee.
Yeah.
Uende kawa kuna shida ambayo imetokea. Sasa wewe unaanza kuuliza yuko wapi, yuko wapi? Kwani ni mali yako? Huyo ni msichana wenyewe. Eh? Mariko.
Sasa ni hivi juu hakunielezea anaondoka.
Eh. Uh-huh.
Sasa nilikuwa nataka kujua yuko nyumbani ni muendee ama yuko upande gani, sababu nikiulizia watu wa karibu wananiambia yuko nyumbani.
Si mama tayari, mama si ndio mama anaongea na wewe akakwambia funga safari kuja nyumbani uongee na wazazi. Si amekuambia hivyo?
Yeah.
Sasa ni maswali gani unauliza unataka kujua yuko wapi, yuko wapi? Hiyo tayari amekuonesha ishara kwamba yuko nyumbani. Eh?
Wow.
Eh. Kwa hivyo there must be a problem. Kuna shida mahali. Kwa hivyo wewe kama kijana, wewe pia unafunga safari na familia yako, kama ni baba ama uncle ama rafiki, enda moja kwa moja kwa kina Metrin, mnakaa chini mnaongea, alafu unapokea mke wako ikiwa watakubali arudi. Hivyo ndio inaendanga ndugu yangu bana Mariko, eh?
Sawa. Lakini nimejaribu kuulizia marafiki zake wananiambia hayuko nyumbani. Yeah.
Lakini mama si ndio huyu mamake, si huyu ni mamake mzazi.
Kwa sababu naulizia
Unataka kuniambia mamake mzazi anaweza jua mahali yuko na asikwambie? Eh?
siwezi nikaelewa hapo.
Eh.
Yeah.
Okay, Mama Emily.
Nakusikia.
Medrin yuko salama eh?
Wetu iko salama mzima, watoto wake ni nao, wetu ni yako.
Uh-huh.
Na sasa angekuja nyumbani aje mbele ya wazazi pata ya kutoka Radio Jambo.
Unasikia Mariko?
Yeah.
Amesema Medrin yuko salama.
Mzima tena ako na namba yake.
Na
Kama pia aweleani, kwa nini asimtumie message amteke na waongee?
Mariko.
Yes.
Letu ni yako ni mzima, yeye akitaka kuongea na yeye asitupeleke Radio Jambo. Akuja nyumbani tuongee.
Na Mama Emily, labda nikuulize tu, kuna vile Medrin amekueleza walikosania nini?
Yes. Metri walikosana wakati wa corona.
Wakati wa corona hiyo si ni 2 years ago ama 1 year ago.
Ni tu ya seko.
Na walikosania nini?
Mambo tu ya kijamii ya nyumbani. Sasa kijana angekuja nyumbani, hiyo mambo ilikuwa madogo madogo tungesuluhisha. Kijana asiwe akafika mahali akaekako mke mwingine, sisi ni mambo ya vitina.
Aliepa akachukua mke mwingine.
Sasa hiyo ni kusikia tu, si wenyewe tu kuona na macho yetu.
Oh, Mariko.
Yeah.
Ulipateko kengine akakatao alafu sasa kametoroka, sasa unarudi kwa Medrin.
Yeye akuje tu aongee na mke wake ako hajaoleka.
Baada hajaoleka yuko tu nyumbani eh?
Ana hiyo wakati yeye akuje nyumbani waelewane.
Haya, Mariko umesikia?
Nimesikia.
Na huyu mwingine alienda ama bado yuko?
Nani?
Anaongea na Mariko. Mariko, huyo mwingine bado yuko ama alienda?
Yes. Unasikia mama anasema ni maneno ya vitina, which means hayuko.
Mlikosana na Medrin lini?
Ilikuwa ile wakati ya corona.
Hiyo ni 2020.
Yeah, lakini baadaye tulikuwa tunaongea na yeye akarudi.
Na sai tu okay.
Yeah, kukaakaa kidogo sasa ndio akaondoka mpaka wa leo.
Ndiye akaenda. Ulisema Medrin ako nyumbani, wewe uko hapa town. Nataka kuuliza na usinidanganye Mariko tafadhali.
Yeah.
Ulipata mwanamke mwingine, huyo mwanamke ameenda ama amerudi? Ama ameenda ama bado yuko?
Hakuna mwanamke yeyote, hakuna mwanamke yeyote nimewahi.
Hujawahi kuwa na mwanamke mwingine?
Yeah.
Mariko, unajua usinidanganye ndugu yangu bana. Eh?
Mm.
Eh? Kwa hivyo fanya hivi eh?
Yeah.
Mama Emily tayari amejieleza vizuri, amesema yeye ana shida yote, yeye ni mama msichana. Wewe ongea na familia yako, funga safari, muende kwa kina Medrin, muongee na uone kama mke wako atarudi, sawa?
Yeah. Ni sawa.
Hakuna shortcut, hata hapa Radio Jambo hakuna shortcut. Hapa sisi tunasaidia tu. In fact tunatuweka kwa hali ngumu. Sasa unaona Mama Emily anashangaa huyu kijana anapeleka hii kesi Radio Jambo badala ya kuja nyumbani. Eh?
Kwanza alitanganya mtoto akasema anakuja wenye walifunga.
Sasa kitu
Tukangoja ngawaje walisema wako na matanga, tukamsa. Lakini tunamhitaji tu yeye ndio kijana yetu. Sisi hata tuna kijana, ni yeye ndio kijana yetu.
Sasa sikia Mariko, vile wanakuheshimu. Wewe ndio in law ambao wanategemea pale. Eh? Mariko, toka hapo kwa Ngware, enda nyumbani Bungoma ukutane na wazazi.
yes. Sasa nilikuwa nataka kuambia mama nikimpigia simu ajaribu kushika. Yeah.
Na hii mambo kuongea ongea na mother in law pia uache ndugu yangu bana. Hiyo tabia si ni nyinyi vijana mmezoeshwa hii tabia. Hufai kuongea ongea na mother in law ovyo ovyo hivyo ati ushike simu yangu.
Yeye ni mtu wa kuheshimika bana.
Eh? Hiyo ni tabia gani Mariko? Mariko.
Nitashika simu yako.
Eh? Mother in law ni mtu ambaye unafaa kumuogopa, si ati unamwambia ati ushike simu yangu.
Mm.
Eh? Haya, ambia mother in law maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali. Maneno ya mwisho tafadhali.
Halo mama.
Nakusikia baba.
Pole sana iwapo nimekosa kupikia, kosa kupeleka Radio Jambo. Lakini jaribu kuambia Metrin iwapo kuna kosa aniambie mapema juu hiyo maneno tulisuluhisha kitambo ikaisha.
Baba, kama mlikozana mambo ya nyumbani, kila mtu huwa anakozana. Sasa sisi tuko tayari kusuluhisha kama wazazi. Hatutaki tuchulie mbali, wewe waambie Metri wala Metri ni akwambie. Wewe kuja nyumbani, hakuna venye wazee watakuwa na mambo yaharibike. Kuja nyumbani tuongee, amani iletwe, mrudi kwa nyumba yenu.
Okay, ni sawa.
Okay, Mariko umeridhika, umesaidika hapa patanisho?
Ndio, ni
Okay, haya, kwa mengi zaidi tunawapatia na Jambo nafasi ya kupatia ushauri eh?
sawa.
Mama Emily, nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo eh?
Asante sana.
Asante sana, wewe na siku njema, nasalimia Mendrid sana eh?
Salimia, nitamsalimia. Salimia wa Radio Jambo pia.
Asante sana na muwe na siku njema.